Ahmed Ally ndani ya Arusha, mchezo wa ugenini dhidi ya TRA mara baada ya kuahirishwa takriban mara mbili kama si tatu hivi, hatimaye umewadia kesho.
Na bado hatuwezi kuwa na uhakika
Kama ngoma itapigwa maana kuna manyunyu manyunyu fulani.
kama mechi itakuwepo kesho, kwa sababu kuna kamvua kananyeshanyesha cha hapa na pale, kwa hatujui hali ya hewa ya kesho itakuwaje, lakini tunaomba sana kwa Mwenyezi Mungu ajalie hali ya hewa kesho iwe nzuri ili mechi iweze kuchezeka.
Hiyo itakuwa hatari hiyo.
Simba tuko hapa, tumeingia tangu siku ya jana na leo tunafanya mazoezi yetu hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na uwanja uko katika hali nzuri, na kesho Mwenyezi Mungu akijalia kila kitu kikaenda sawa sawa, ndio itakuwa siku ya mchezo wetu. Sisi tunaomba sana mchezo huu ufanyike kwa sababu ngoja ngoja yaumiza matumbo. Mechi hii inasubiriwa kwa watu kwa muda mrefu kweli kweli, tangu mwezi wa 10 mwaka jana mechi hii ilitakiwa kuchezwa ikashindikana. Tukaja mwaka huu 2026 mechi ikatakiwa kucheza imeshindikana. Kwa hiyo tunaomba safari hii iwe jua iwe mvua, mechi iweze kuchezeka. Lakini tayari kuna watu ambao walikata tiketi kwa mechi hii wako Tabora. Kuna watu wamekata tiketi ya mechi hii wako hapa Arusha. Kwa hiyo usumbufu umekuwa mwingi na hasara kwa timu imekuwa kubwa, hasa sisi Simba Sports Club. Tumesafiri mikoa miwili tofauti kwa ajili ya mechi hii na bado hatuchezi. Kwa hiyo safari hii tunaamini hali itakuwa shwari na mechi itakwenda kucheza. Maandalizi yetu ya mwisho hapa hii leo kuelekea katika mchezo huo ambao kiasili ni mchezo mgumu. Licha kwamba tumeshawafunga TRA katika raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, lakini huwezi kutenganisha TRA na ugumu, huwezi kutenganisha TRA na upinzani mkali, huwezi kutenganisha TRA na mechi kuwa yenye ushindani wa hali ya juu. TRA ni moja ya timu ambazo zimejipata, zimejiimarisha, zimekuwa bora kweli kweli. Uwepo wa mwalimu Etienne umeifanya timu yao kuwa imara kiufundi kweli kweli. Niseme tu ya kwamba kesho tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli. Tuliwafunga TRA lakini ile ilikuwa ni Dar es Salaam. Sasa tuko Arusha na mbwa mkali kwao. Tunaamini kwa hapa Arusha TRA watatupa upinzani zaidi ya waliotupa kwenye mechi ya pale Dar es Salaam. Lakini kama haitoshi, hawako tayari kuona wanapoteza kwa mara ya pili mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Tumekuwa tukiwafuatilia matokeo yao ya hapa nyumbani kwao Arusha, ni matokeo chanya kweli kwa upande wao, lakini yote kwa yote sisi tumejidhatiti na tumejipanga kwenda kupata matokeo mazuri.
Na hapo hapo ukitoa kule Karatu, hapa Sheikh Amri Abeid, TRA hawajaruhusu hata bao kwenye michezo aliyocheza. Singida amekufa hapa, Yanga vile vile mechi yote tuliona hawakupata hata shot on target. Hii inaonyesha kwamba mna kazi ya ziada ya kufanya.
Ya, tuna kazi ya ziada, tuna kazi ngumu, tuna kazi ya machozi, jasho na damu. TRA wanapokuwa nyumbani kwao hapa wanakuwa ni timu isiyotabirika. Haya matokeo ambayo wameyataja si matokeo ya bahati mbaya, ni matokeo ya mipango na miundombinu mizuri ambayo wameestablish ndani ya timu yao. Ndio maana unaona wanaweza kupata ushindi wa mabao mawili dhidi ya timu ngumu ya Singida, wanaweza kupata sare tena siku hiyo wao ndo walazimishwa kupata sare, lakini walikuwa kwenye ubora mkubwa wa kupata ushindi.
Wao ndio walilazimishwa, na maana wangeweza kupata
Kwa hiyo wangeweza, yes, kwa sababu wao ndo walikuwa head of mpinzani wao. Kwa hiyo si wapinzani wa kubabia babia, ni wapinzani wagumu, na mechi yetu ya kesho ni mechi ngumu kweli kweli.
Elie Mpanzu tumemwona ndani ya timu. Kwa watu wa nje walikuwa wanasema pengine ana madai kama yalikuwepo, je, ameishalipwa? Lakini kwa wale wa ndani pia walikuwa wanazungumza swala la majeraha, hali yake iko vipi?
Mpanzu hakuwa majeraha, Mpanzu alikuwa anaumwa. Majeraha ni kuumia. Mpanzu alikuwa anaumwa maradhi ama magonjwa ya kawaida ambayo binadamu anaumwa.
Na akapatiwa matibabu kwa maana ya kusimamiwa na jopo letu la madaktari, wakimchukua nyumbani kwake wakimpeleka hospitali na kumrudisha nyumbani kwake kupumzika. Amepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na sasa amesharejea kuja kuitumikia timu yake. Mmemuona safarini na mnamuona kwenye mazoezi yakiendelea kama kawaida. Ni jukumu la mwalimu Stephen Barker kuona kama tayari ameshakwiva kiasi cha kutumika katika mchezo wa kesho, lakini hatuwezi kwa namna yoyote ile kudiskasi mkataba wa Mpanzu ambao unaanza kuhesabika mwezi wa 9 mwaka huu, tukaanza kuhesabia hivi sasa, kwa sababu yeye mwenyewe huo mkataba amesaini tu, lakini kuutumikia bado hajaanza kuutumikia. Mpanzu kwa sasa yupo kwenye mkataba wake wa awali ambao unaisha mwezi Septemba mwaka huu. Maana yake ni kwamba hadai hata pumzi.
Ambao na chake alishakamilishiwa.
Kwa hiyo anaendelea kuutumikia mkataba wake huu ambao uko sasa, ambao hauna madai yoyote, kila kitu kinakwenda sawa sawa, na utakapofika mkataba wake huo mpya ndipo mazungumzo ya kuuzungumzia mkataba huo yataanza kuzungumzika. Lakini kwa sasa Mpanzu yupo kwenye mkataba wake, anautumikia mkataba wake ipasavyo, na anafurahishwa na anaridhishwa na treatment ambayo anaipata ndani ya Simba Sports Club, na ndio maana akachagua kuongeza mkataba mwingine tena wa kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club.
Anafurahia maisha ndani ya Simba. Sema ile ilikuwaje ile?
Hayo ni maneno ya watu ambao hawaitakii mema Simba Sports Club na hawataki utulivu ndani ya Simba, ndio maana wakaamua kuzusha namna hiyo. Na mimi niwaambie wana Simba, lazima tuwe na kipimo cha kupima. Kuna uzushi mwingine ukitolewa, mwana Simba tu unaupima mwenyewe. Yaani mchezaji professional kama alivyo Mpanzu anawezaje akagomea kuutumikia mkataba wake wa sasa kwa sababu tu anadai mkataba ambao bado haujafika muda wake kuutumikia. Amesaini mkataba kwa makubaliano na klabu yake Simba. Yote ambayo yanahitajika katika mkataba wake mpya yatatimizwa na ataendelea kuitumikia klabu yake pendwa ya Simba Sports Club.
Kuna watu walimisi Loemba na ile chenga yake ya Damaro ile. Manake ni muda mrefu hawajaona ile chenga ya Damaro, si unaikumbuka semaje?
Loemba amekosekana mechi tatu katika ligi kuu. Amekosa mechi dhidi ya TRA, amekosa mechi dhidi ya Coastal Union na amekosa mechi dhidi ya Azam FC. Amekosa mechi hizo kwa sababu alikuwa na majeraha, aliumia kwenye mechi dhidi ya Singida. Katika mechi dhidi ya Singida kwa sababu ya nyasi bandia, mechi ile ilitupelekea kupata majeraha kwa wachezaji wawili, kwa maana ya Ino Loemba pamoja na Baraka Mwangosi, ambao wote sasa wamesharejea uwanjani, na wengine waliumia kwa sababu ya nyasi bandia sio rafiki sana kwenye kuchezea mechi. Kwa hiyo wachezaji wengi wakitoka pale lazima wanaondoka na majeraha. Kwa hiyo aliumia katika mchezo ule akakosa mechi tatu ambazo amezikosa. Mechi na Azam FC akawa amesha quiver tayari kurejea katika uwanja, lakini kutokana na mwenendo wa mechi ile mwalimu alichagua kutomuingiza. Hakuanza, maana yake ni kwamba pengine mwalimu angeweza kumtumia kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili tumeingia bado mechi ni ngumu, huwezi kuriski kumuingiza mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha. Tena aliumia kwenye mechi unaofanana na Azam FC. Kwa hiyo mwalimu akastick na mpango wake, akafanya sabu moja tu katika ule mchezo, tukaondoka na sare bila bila, lakini Loemba amekaa vizuri na amerejea rasmi kiwanjani. Ikimpendeza mwalimu Steven Barker kesho anaweza kumpa nafasi na kuendelea kuitumikia timu yake ya Simba.
Bwana, mwisho kabisa neno kwa mashabiki, mfupa ambao Yanga washindani wenu walishindwa kutafuna hapa Sheikh Amri Abeid, mnaenda kukumbana nao nyinyi.
Ya, tunakwenda kupambana na kabla sijazungumzia hilo kwanza, nataka tumzungumzie bwana mdogo Selemani Mwalimu. Amekuwa chafu inakuja na inakata inaumaga hiyo.
La Arusha hiyo.
Amekuwa akipokea shutuma nyingi za hapa na pale na vitu vingi, anakosa nafasi, anakosa magoli, anafanya sijui nini, vitu vimekuwa vingi. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja wana Simba. Selemani Mwalimu ni kijana mwenye uwezo mkubwa sana, a very potential boy ambaye tunatakiwa wanasimba tumlinde kwa nguvu zetu kubwa. Ni very rare kupata mchezaji mzawa mwenye kiwango kama
Tena kwenye nafasi ya ushambuliaji.
tena kwenye nafasi ya ushambuliaji. Na hapa nazungumzia mzawa mwenye origin yake, sio mzawa wa kubumba bumba. Nazungumzia mzawa, yani mzawa kabisa, yani baba mama Mtanzania kijana.
Kuna wazao wa kubumba.
Kuna wazawa wa kubumba bumba
Kuna ujiona wana wajomba huko.
ndio kulazimishia huko ndio kulazimishia huko,
Wale wajomba wamelazimishiwa.
kulazimishia tu, sijui umeelewa eh? Sasa Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kizawa ambaye ni nadra mno kupata mchezaji katika eneo hilo la ushambuliaji ambaye ana origin ya kutoka Tanzania. Mpaka sasa taifa linamtafuta John Raphael Bocco. Mpaka sasa taifa linamtafuta Musa Hassan Mgosi. Mpaka sasa taifa linamtafuta mchezaji ambaye akikaa mbele pale unajua anakwenda kufanya ubaya ubwela.
Bwana wote wamepita Simba ujue. Nilivyotaja hapo nilikuwa naona washambuliaji wote wamepita Simba ujue.
Na hapo nimekuambia kwa ufupi tu. Sasa tukifanya maskhara ni kwamba tutampoteza Selemani Mwalimu. Tukiruhusu watu wamzomee, tukiruhusu watu wachana nao, tukiruhusu wanasimba tumzonge, tumzomee, tumbebeshe mzigo mkubwa wa lawama, tutampa pressure ambayo atashindwa kuihimili na atashindwa kuifanya kazi yake ipasavyo. Ni jukumu letu wanasimba kumlinda, kumtetea, kumpambania, kwa sababu ni mshambuliaji wa daraja la juu sana. Kama anakosa magoli, maana yake kuna kazi ya msingi ambayo anaifanya, nayo ni kukaa kwenye eneo husika wakati husika. Hilo sio kila mtu anaweza kufanya hiyo kazi. Hujawahi kuona wewe timu inashambulia, mshambuliaji yuko huko kwenye kibendera, yaani winga anafika, mshambuliaji hayupo. Lakini kwa Selemani Mwalimu timu inashambulia, yeye yupo kwenye box. Sasa kukonveti zile nafasi kuwa mabao ni kitu ambacho kinahitaji utulivu, na utulivu anaupata kutoka majukwaani ambako wanasimba tumekaa. Tumuunge mkono Selemani Mwalimu, ndiyo kinara wetu wa ushambuliaji, ndiyo mchezaji wetu tunaomtegemea kutuvusha msimu huu, na tukimpa sapoti ya kutosha basi atafanya maajabu makubwa sana. Wapo wanasema basi kama ni hivyo sijui nani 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 sijui arudi sijui nani sijui nani nani. Simba ina misingi yake ya kudili na vitu vyake, na sasa nguvu yetu kubwa tunaielekeza kwa Selemani Mwalimu. Akipata sapoti ya kutosha na akapata imani ya kutosha, Selemani Mwalimu ni zaidi ya kila mshambuliaji ambaye umewahi kumfahamu hapa Tanzania.
Mzawa.
Ni zaidi ya kila mshambuliaji ambaye umewahi kumwona akiingia hapa Tanzania, Selemani Mwalimu.
Semaje? Semaje mzawa au wote kwenye ligi?
Ndio nakwambia, kwa sababu huu ni msimu wa pili wa Selemani Mwalimu katika ligi ya Tanzania. Amecheza msimu wake wa kwanza akiwa na Fountain na hakumaliza, akamaliza akaenda zake Wydad. Huu ni msimu wake wa pili katika ligi ya Tanzania. Wapo washambuliaji hapo walikuja msimu wa kwanza Patulo, wa pili Patulo, wa tatu Patulo, wa nne ndo wakaanza kujipata. Lakini ndani ya misimu miwili Selemani Mwalimu ameshafanya makubwa akiwa na Fountain, akiwa na Simba Sports Club. Mpaka sasa magoli zaidi ya 5 ambayo amefunga sio kazi ndogo. Wako washambuliaji wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, uwezo wa kufunga goli 5 per season ni ngumu kweli kweli, lakini kwa Selemani Mwalimu anaweza. Nini tunafanya ni kuendelea kumshikilia Selemani Mwalimu. Atafunga sana kwa sababu Selemani Mwalimu ana hiyo DNA ya kufunga. Kwa hiyo atafunga, watu watasiwe na mashaka naye.
Kwa maana Wydad wakamuona kumbe hata kipindi kile. Ina maana waliweza kutambua uwezo wake kwa namna moja au nyingine.
Yeah, of course, kama aliweza kuwa scouted na Wydad na wakajiridhisha kwamba huyu ni mchezaji mzuri, tena akiwa huko kabisa, timu iko Manyara sijui wapi huko Babati ndani ndani huko, wakamuona wakamchukua. Sasa Maana yake huyo mtu ana potential kubwa sana, lakini peke yake hawezi kuisimamia potential yake. Lazima wanasimba tusimame nyuma yake, lazima wanasimba tumpambanie, tumpiganie, atafunga sana. Ikifikia nafasi akajiamini tu, basi mwalimu atakuwa ni tishio sana, na sio ligi ya Tanzania, atakuwa tishio Afrika hii. Na uzuri wake, umri wake bado mdogo, kwa hiyo anayo nafasi ya kuendelea kujifunza na kukua na kujiamini.
Kinda kabisa. Hivi miaka mingapi vile?
Mtoto mdogo, nadhani 12 anatimiza leo.
Kwamba under 18?
Bado kijana mdogo, bado kijana, na kuna baadhi ya vinywaji hatakiwi kunywa.
Kuna baadhi ya movie haangalii Suleiman. Bwana, hiyo hatari sana. Bwana, tuwaite mashabiki kesho.
Ya, kwanza mimi niwapongeze bodi ya ligi, wamefanya uamuzi wa busara sana pamoja na TRA wenyewe kuruhusu wale wote ambao walishanunua tiketi zao wazitumie kuingia katika mchezo huu. Kwa hiyo kwa yule ambaye amepoteza hiyo tena sio kesi ya bodi ya ligi wala sio kesi ya TRA.
Ila kwa utamu wa Simba sasa inaweza kanunua tena.
Hiyo ni ya kwako mwenyewe kwa kushindwa kutunza hiyo tiketi yako. Lakini kama amepotea, amefanyaje, basi hakuna shaka utakuwa haujapoteza chochote kununua tiketi mpya na kuja kuiona Simba yangu.
Kwa nini utakuwa hujapoteza chochote?
Simba hii inatia raha kuitazama, Simba hii inatia burudani kuiangalia. Kwa hiyo umepoteza tiketi yako, nunua nyingine kuliko uje hapa getini, mimi nilinunua tiketi lakini imepotea. Muda huo wa kutiatia huruma haupo. Tiketi yako kama unayo njoo nayo. Tiketi yako kama hauna, nunua tiketi nyingine, njoo muone mnyama akifanya mabaya hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.